Ni katika mtaa mojawapo uliopo ndani ya jiji la Hong Kong nchini China. Eneo hili unapatikana mgahawa maarufu sana kwa uuzaji wa supu ya nyoka, na wateja wengi humiminika eneo hili kujipatia supu ya nyoka. Licha ya kuwa ni jambo la kushangaza kwa wageni wengi wanaofika nchini China, lakini kwao hili ni jambo la kawaida kabisa, ambapo nyoka huuzwa kama bidhaa nyingine sokoni, yaani hapa mboga za majani, pale nyoka kama kitoweo. Supu ya nyoka nchini China maarufu kama pinjin ama shengen kwa lugha ya Kichina. Hiki ni moja ya chakula cha asili kinachoaminika kuwa na virutubisho vingi sana kwa afya na wakazi wengi wa Hong Kong. Chakula hiki kinahusisha angalau aina mbili ya nyoka katika mchanganyiko wake. Kwa mujibu wa wakazi wa China, supu hii ina ladha nzuri sana kutokana na kuongezwa kwa aina fulani ya majani yanaongeza ladha, huku nyama ya nyoka katika supu inasemekana kufanana na utamu na ladha ya nyama ya kuku.
補身啊嘛，驅風啊嘛，因為食 開嘢食開有癮。
Supu hii hupatikana katika maeneo maalum yafahamikayo kama Snake King, yaani mfalme nyoka, na kwa Kichina huitwa Shengwang. Zaidi sana hupatikana katika majiji ya Shuipo pamoja na Kowloon. Katika kipindi cha mvua na baridi kali, bakuli moja ya supu ya nyoka huuzwa karibu dola 7.75 za Marekani, sawa na zaidi ya shilingi 17,000 za Kitanzania. Supu hii ilianza kutumika karne kadhaa zilizopita katika kipindi cha dola ya Warin na imeingia zaidi katika tamaduni za China kutokana na kuaminiwa kuwa na faida nyingi ikiwemo kutibu magonjwa mbalimbali na kuwepo kwa virutubisho vingi. Hata hivyo, kwa miaka hivi karibuni kumekuwepo na maoni kuwa biashara ya supu ya nyoka mjini Hong Kong itadorora kutokana na watengenezaji wa supu hiyo kuwa wachache na pia kuwa na watu wachache wa kurithisha ujuzi huo. Mmoja wa wageni waliotembelea familia moja nchini China walistajabishwa sana baada ya familia kwenda manunuzi na kununua nyoka kwa ajili ya chakula cha jioni.
But alive is it like this?
你飲啊，試試，你掂嗰啲，你等我洗乾隻手。
Yeah, people eat with.
Ni kwa muda sasa tangu kuanza kutumiwa kwa supu hii ya nyoka nchini China, na vitabu mbalimbali nchini humo vimeelezea aina ya dawa zinazopatikana katika supu ya nyoka, ikiwemo kufanya ngozi kuwa nyororo pamoja na kuongeza ushupavu wa mtu, huku raia wengi wa China wakisema kuwa supu ya nyoka inaleta joto linalofanya mwili kuwa vizuri, hasa kipindi cha baridi. Mimi ni Charles Kombe.